Kasulu, na si mwingine ni Noeli Hanula wa Heru Juu, tupate kumsikia alikuwa na haya.
Haya, Noeli Hanula, swali la nyongeza.
Mimi najuaga hili na nilitambua kweli hapa Kasulu muungano utafika hapa. Mbunge wetu oye! Kiukweli ndugu zangu, tuendelee kutulia hapa na viongozi wengine. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi ni washukuru.
Haya, Gilbert diwani wa Kimobwa, swali la nyongeza.
Mimi kiukweli nimefurahi sana. Unajua kukutana na Mwakisu inakuwa ni jambo gumu, lakini leo watu wamemuona Mwakisu. Makofi na vigelegele kwake jamani. Na pia nimeona timu Hamasa. Hamasa oye! Mimi niwashukuru sana kwa kweli, nisiwe na mengi.
Wakati akiendelea sasa, tupate kumsikia si mwingine ni mama yetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, tupate kumsikia alikuwa na haya. Waheshimiwa vile kiukweli nilipata kuona nimeona viongozi mbalimbali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiukweli nikafikiri swala hili litakuwa la kitoto, kumbe swala hili Kasulu kweli mnaweza. Kasulu oye! Kiukweli nilifikiri sitamkuta Noeli Hanula, nilifikiri sitamkuta mwenyekiti wa CCM Mbelo oye! Kiukweli kijana akasema Kasulu tunataka maendeleo, na kweli lami imepita hapa, na nimetoa rai kwamba kwa wale atakao kuwa kipaumbele hapa Kasulu nitaweka mpaka hapa zile lami za kusindika hapa nadhani kwa ajili yangu kijana wangu huyu. Baada ya kusema haya niwashukuru. Basi moja kwa moja twende tukamsikie si mwingine ni baba yetu Dr. John Pombe Magufuli, lakini kwa sekunde moja naomba tusimame tupate kumwenzi.
Ewe Mwenyezi Mungu mtunze popote alipo, wabariki na viongozi mbalimbali wanaenzi na kumbukizi ya miaka 61 ya uhuru. Walinde na wabariki waliotangulia mbele ya haki. Kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina. Tukae.
Basi moja kwa moja tupate kusikiliza mwandishi wetu akimkaribisha baba yetu,
Tupate kumsikia. Na mimi nikaona nianzie hapa kwa sababu kuna watu walifikiri kwamba muungano umekufa. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Kasulu, mmetuchagulia viongozi wazuri kweli kweli. Nimeona madiwani wote wako hapa, na nilitaka madiwani wote wafike siku ya leo. Sio naagiza tu Karani Mwakisu ndo anafika hapa alafu madiwani hakuna. Kwenye serikali yangu nikikuta hivyo lazima nilale na wewe mbele. Sitaki matani kwenye serikali yangu. Tunataka kila mwanaserikali apate kukumbukiza miaka 61 ya uhuru. Na nakumbuka baba yetu ndiyo mwanzilishi wa swala hili. Sasa unaagiza serikali, wanakuja watu baadhi wasiofaa. Karani Mwakisu, kijana wangu, ninahakikisha lazima nikuongeze cheo kwa sababu unafanya kazi kweli kweli. Na nilikuwa nategemea hapa kwamba hapatakuwa na amani.
Waizi walikuwepo hapa wakifanya uhalifu. Nikawa nimemuondoa ndugu yangu, nikamwambia nenda sehemu fulani. Nikawa nimeliona jembe langu hili, nikalisogeza hapa. Ulinzi upo haupo? Upo. Mngeniambia kwamba ulinzi haupo. Bagosha na leo na tuhu mbele. Baada ya kusema hayo basi, moja kwa moja tutulie, twende tukamsikie kiongozi mwingine ambaye ni baba yetu mwanzilishi
Ndugu zangu wa Tanzania, siku ya leo tuko mahali hapa. Mimi ni mzee Rais wa Tanzania ambaye ni binti yangu Samia Suluhu Hassan. Nataka mtambue kama serikali inafanya kazi kama. Nataka viongozi watakaoleta maendeleo hapa. Na ni kweli ni viongozi hao nimewapata hapa Kasulu mjini. Kwa sababu kipindi cha Muungano, kipindi hicho nakumbuka kipindi hicho Karani Mwakisu alikuwa kijana mdogo mdogo sana. Nakumbuka kipindi hicho alikuwa bado kijana mdogo mdogo sana kipindi hicho. Alikuwa kijana mdogo. Sasa baba yake na Karani Mwakisu huyu nakumbuka ilikuwa 82 kipindi hicho, bado kijana mdogo mdogo sana, yuko la darasa la 5 huyu hapa. Baba yake alilifuata Butiama akasema, mzee, umefanya swala kubwa sana la kutuunganisha Zanzibar na Tanganyika. Sasa swala lile baada ya kuanzisha, kumekuwa na viongozi wanaofanya kazi hapa Tanzania. Nataka mtambue kwamba binti yangu Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kweli kweli. Nataka mtambue kama Kasulu na Tanzania nzima na dunia kwa ujumla inafanya kazi kweli kweli. Nataka mtambue hivyo. Nataka mtambue hivyo. Na nilitegemea siku ya leo katika kumbukizi hili wanakuwepo viongozi watakao wakilisha wilaya yetu ya Kasulu hapa. Barikiwe sana kijana wangu. Nakumbuka babu yake huyu, nilisoma naye kipindi hicho, nakumbuka kipindi bado kijana mdogo mdogo sana huyu. Sasa nilitaka tupate kiongozi ambaye ni mbunge wa hapa Kasulu mjini, naye si mwingine ni mama yetu Ndalichako. Makofi na vigelegele kwake hapa. Mama yangu huyu nilimwagiza, kwanza ni binti yangu huyu, nikija kikatiba au kisheria ni kiongozi wangu, lakini kiumri ni kijana wangu huyu. Nilishawahi kumchapa viboko sana huyu, nakumbuka kipindi hicho bado mwalimu hapo Msambala pale. Nikasema nenda kawe kiongozi, uongoze jimbo la Kasulu mjini. Na kweli baada ya kufika hapa nimezunguka kote huku, tukaenda mpaka wapi huku, maendeleo ni makubwa sana Kasulu, na nimekuta ulinzi na usalama ni mkubwa sana hapa. Kwa hiyo mimi nisiwe na mengi sana, niwashukuru viongozi mbalimbali ambao wako mahali hapa wanaokwenda kuwakilisha zaidi, na ningependa kumuomba mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan angemwacha kijana wangu Mwakisu, kwa sababu najua anafanya kazi sana, asimhamishe hapa Kasulu, kwa sababu ulinzi na usalama hapa ni mkubwa sana. Nakumbuka kipindi hicho nilikujaga hapa nikakuta majambazi wengi, nikawa nimeondoka. Lakini baada ya kumleta kijana wangu huyu, hakuna hata mende wala chawa anayezunguka usiku. Nataka mtambue kofi na vigelegele kwake kijana wangu. Na tunao viongozi wa chama hapa. Tunaye mwenyekiti wa chama, kijana wangu Mbelwa huyu hapa. Nilishawahi kumtandika viboko, nakumbuka hapo kipindi, mnakumbuka kipindi hicho. Nikasema tunataka viongozi kama hawa, na ndio maana kila miaka mitano anampandisha cheo, kila baada ya miaka mitano anampandisha cheo mpaka leo. Kwa hiyo tuendelee kumuombea kijana wangu huyu, na nimemwona pia ndugu yangu Madelele, nimeona viongozi mbalimbali. Sasa mimi ni na uzee huu, nisije nikaongea siri zote nikajikuta natoa mpaka siri za serikali. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana.